Makofi. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Niwasalimu katika jina la Yesu. Nimeshukuru Mungu kwa kufika hapa leo, na ni muda mrefu tangu nimefika hapa. Nilikuwa na tafakari sana. Kwanza nisalimu uwepo wa baba yangu Bishop Dr. Dunstan Haule Maboya. Kazi yako njema sana na tunakupenda, na kwenye matukio haya yote tumeona kwenye mtandao jinsi gani unavyosimama na kanisa la Mungu, na tunafurahia jukumu lako lilolibeba kama baba katika taifa la kiroho hili. Piga makofi kwa ajili ya baba yetu. Kwa kweli kanisa la Mlima wa Moto ni miongoni mwa makanisa shujaa ambao nimeona duniani. Siseme haya kwa kuwatia moyo, nasema haya kwa sababu baada ya mama kutangulia mbele za haki, bado mmesimama kama mashujaa. Na sikufikiri kwamba nitakuta watu wengi mkiwa hivi hapa ndani, na nimeshangaa ninaona watu wote wapo. Inaonekana mama alikuwa mwalimu kabisa. Inua mikono tuseme asante Yesu kwa sababu ya mama yetu. Nilikuwa jana na tafakari na nikapigiwa simu na mtu mmoja nyumbani kwangu mahali nilizaliwa, akaniambia, je, unakumbuka kwamba kesho ni Mother's Day? Nikasema, oh Jesus, Mother's Day. Nikaona mama yangu niliyekuwa naye Tanzania ni nani? Mama Rwakatare. Na angekuwepo ningempigia simu nimwimbie wimbo ya Happy Mother's Day. Sasa nikaona simu yake haipite, nikaona niache ibada yangu kwanza, nije na ua niweke mahali mama amewekwa, na niwaambie wamama wote walio hapa kwa niaba kwamba Happy Mother's Day kwenu nyote wamama. Ikumbukwe kwamba katika wanawake mashujaa Afrika ya Mashariki na Afrika nzima, Mama Rwakatare amelea watoto wengi na amechangia kwa elimu ya nchi yetu ya Tanzania. Na ikumbuke kwamba madhabahu haya ya Mlima wa Moto, mwimbaji yeyote akitaka kuinua kichwa Tanzania hainuke bila kupitia Mlima wa Moto. Kama hauna wivu, inua mikono, sema amen. Na ikumbukwe tena kwamba hata mhubiri yeyote ambaye anajulikana na nguvu, kama hajapita Mlima wa Moto, inaonekana kwamba hajahubiri Dar es Salaam Tanzania. Sote tumepita hapa, hata mimi nikiwa miongoni mwao. Hata hizi skrini umeziona hapa, mimi ndio umeziweka pale. Yaani huyu mama ni shujaa na historia yake haitavutikana katika vizazi na vizazi. Unaweza futa picha ya mtu akilini mwako, lakini elimu na mafundisho aliyoyaweka hayatavutikana. Ndio maana historia imeandikwa na tunaisoma shuleni na tunaisoma magazetini na kwenye vitabu, sababu inaitwa historia. Na kuna wale waliandika historia, wakina Stanley, wakina Livingstone. Na sasa katika historia ya kanisa, hasa kutoka kwenye madhabahu ya Tanzania, shujaa tuliye naye Mama Rwakatare Pangilile, ambaye ametulea na amefanya kazi kubwa na hatutasahau kazi hiyo. Mimi kuja kwangu hapa sikuja kuhubiri, nimekuja kuheshimu kazi shujaa amefanya, na niwaambie kwamba nyinyi sio mayatima. No, Mungu yuko pamoja nanyi, na upako uliokuwa juu ya mama utaendelea kufanya kazi katika madhabahu haya.
Mtaniruhusu nikishuka hapa nitaelekea pale mahali mwili wa mama ulilazwa, niweke ua langu hapo. Lakini shauri moja ninaomba niwaambie, umoja una nguvu. Umoja una nguvu. Kuna mahali nikiona ninashindwa, nilikuwa namkimbilia Mama Rwakatare namwambia naomba unishauri hapa nifanye nini. Mtu wa pili ninayemfuata nikishindwa ni huyu baba mzee wetu Danson Aule Maboya. Naomba wazee wa kanisa na wachungaji wote, mimi ni mmoja wenu, mimi ni mtoto wa hii madhabahu. Ninaomba msikilize mashauri ya huyu mzee. Ukiona nyani mzee, jua kaepuka mishale nyingi. Usije kaone tu anakaa anatulia pale, ameona mambo mengi sana, amepitia mambo mengi sana. So akikwambia pita hii njia, mwanangu, usivuke huo mstari, pita hiyo hiyo njia. Anajua kwamba yeye alijaribu kupita huko akaumia. Hasa usipomsikiliza utaumia naye. Nawaomba kwa unyenyekevu wote wachungaji, msikilize ushauri wa mzee huyu. Tutafika mbali na ili kanisa litaendelea kusimama. Mzee, ninakuomba kwa heshima usimame. Unajua ninavyokuheshimu baba. Mzee Maboya, naomba usimame. Wewe ni baba yetu. Mama yetu alikuamini sana kwa hii kazi. Mara nyingi tumekutanana hapa kwenye haya madhabahu. Mama alikuheshimu wote. Ninakusihi kwa moyo wa unyenyekevu, napiga magoti mbele za Mungu na mbele za watu hawa. Usiache watu hawa, usiache hili kanisa. Najua una majukumu mengi, una mialiko nyingi, lakini jinsi moyo wa mama ulivyokupenda na kukutegemea, hawa watu wote wanakupenda na wanakutegemea. Baada ya kusema haya, askofu, nikushukuru, naomba ukae. Jamani, mabibi na mabwana, haya maneno siyaongee kwa usanii. Mimi ninajua mama yangu pia ndiye ameondoka, na ndiyo maana nimekuja hapa. Sasa hii ibada yangu inaendelea kule, wanajua nina ibada ya uponyaji, lakini nimewaambia niacheni niende kwa mama. Siku zote mkiona tunakuja hapa, mjue tunakuja nyumbani. Hatujaja kutafuta kingine chochote, tunakuja kuleta moja, kuongeza moja juu ya nyingine. Naomba nilete ombi moja fupi, ni wa mkono wa kulia juu, tuombe. Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya neema hii umetupatia ya kuwa chini ya upako wa mtumishi wako ambaye umempaka mafuta tangu ubinti wake, mama yetu Gertrude Pangelile Rwakatare, ambaye umempaka mafuta akazaa hawa wote tunaowaona hapa. Wanaume walimtii, madaktari, maprofesa walinyenyekea mbele yake, wanabiashara kwenda China walinyenyekea mbele yake na kumuita mama. Mabunge aliwapaka mafuta, aliingia bunge mwanamke pekee aliyewakilisha Ukristo katika bunge la Tanzania, mwanamke pekee ambaye amesimamisha mashule ya kuweka elimu katika nchi hii. Baba, ninaomba mbegu zote aliacha katika watoto wako hawa, hizo mbegu zikazae na kila mmoja wao atumikie mafundisho aliyoyapokea kutoka kwa mama yetu Mheshimiwa Rwakatare. Baada ya kuomba maombi haya, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba uwafunike nyote na kuwatunza siku zote. Asife mwingine mmoja kati yenu, bali Mungu awatunze, awaongezee miaka ya kuishi kwa jina la Yesu. Amen. I love you. Bye bye.
Makofi hayatoshi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Muril. Mpigie makofi Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Basi muda huu tunarejesha madhabahu, tunarejesha madhabahu sasa hivi. Ni wakati mzuri.
Rest in peace, Mama. Rest in peace, Mama. Rest.
Ulikuwa na mbio kama ayala kule porini, ulikuwa jasiri kama simba nyikani, ulikuwa na nguvu kama simba jike awapo